Tunaposhikwa tunashikamana, na tunapobebwa tunajishikilia. Hamjambo mwanafunzi, na karibu katika kipindi hiki ambacho tunapenda cha Tujifunze Kiswahili. Na leo
Leo tutatazama matumizi ya lugha ambapo nitaguzia karatasi ya pili 102/2. Kama tulivyotazama awali, mpenzi mwanafunzi, kwamba karatasi hii huwa na maswali mane muhimu, na katika kipindi kilichopita tuliweza kutazama mada nyeti katika sehemu hii. Mfano wa mada nyeti ambazo tulitaja ni kwamba kulikuwa na maana, aina, sifa na vigezo vya kuonyesha sauti za Kiswahili, ala sauti. Tuliongea kuhusu virai, viambishi, ngeli za Kiswahili, dhana katika ngeli na kadhalika. Na leo mpenzi mwanafunzi, leo tutatazama mfano wa maswali na majibu, ikiwa ni sehemu ya pili ya kipindi hiki. Hivyo tutaendelea na yale maswali ambayo tutazama katika sehemu ya kwanza. Swali la kwanza ambalo tutazama leo ni kwamba unaweza kupata swali kama vile: taja na ubainishe vipashio vyovyote vya lugha katika kijalizo ya sentensi hii. Ukapewa sentensi kama hii: chakula kile kitamu kijikoni. Mwanafunzi, swali hili linalenga kutathmini uelewa wako kuhusu vipashio vyote vya lugha, ambapo tunaifahamu kwamba vipashio vya lugha ni vinne tu: sauti, silabi, neno na sentensi. Vitakuwa jukumu lako kutambua vipashio hivi katika kijalizo, ambapo kijalizo ni sehemu inayokuja baada ya kitenzi kishirikishi. Hivyo ile sehemu ama ile neno jikoni katika sentensi hii. Hivyo neno jikoni na vipashio vitatu vya lugha. Kuna neno ambalo ni nomino, yani jikoni, silabi ambazo ni silabi tatu katika neno jikoni, ji, ko na ni, sauti ambazo ni g, sauti e, sauti k, sauti o, sauti n na sauti e. Swali la pili ambalo linaweza ni kwamba akifikia sentensi ifuatayo, ukapewa sentensi kama vile: basi mwanangu, akasema Jabali, hivyo ndivyo tunavyoweza kufikia gender parity, wewe waonaje? Swali hili bila shaka lina tathmini uelewa wako kuhusu usemi halisi na usemi wa taarifa. Jibu tarajiwa ni kama hivi: ukasema basi mwanangu, katia koma pale na ukafunga maneno hayo kwa kutumia alama ya usemi halisi. Akasema Jabali, tia koma tena, mupumue. Ukafungua tena ukasema hivyo ndivyo tunavyoweza kufikia gender parity. Gender parity tuifungia kwa alama moja moja, kwa maana si neno halisi la Kiswahili. Ukatua pale kisha ukasema wewe, na wewe huanza kwa herufi kubwa kwa vile tumetua. Wewe waonaje? Tia alama ya kiulizi pale mwisho, kisha ufunge maneno hayo kwa kutumia alama ya mtajo. Swali la tatu, unaweza pata swali kama vile yakinisha bila kutumia orejeshi. Ukapewa swali kama vile sitamtuza mwanafunzi asiye na kalamu wala kitabu. Bila shaka jibu tarajiwa hapa ni kwamba nitamtuza mwanafunzi ambaye ana kalamu na kitabu. Kumbuka tunapotumia amba hatutumii orejeshi. Unapoambiwa yakinishe bila kutumia orejeshi, unafaa kuandika sentensi hiyo pasi na kutumia orejeshi, bali utumie amba. Na kuyakinisha ni kukubali. Hivyo unaposema sitamtuza, unakubali, unasema nitamtuza. Swali la nne, unaweza pata swali kama vile kando na kutumika mwanzoni mwa sentensi na wakati wa kuandika anwani, taja majukumu mengine mawili ya herufi kubwa. Mpenzi mwanafunzi, kumbuke kuwa herufi kubwa waweza kutumia kuanzia nomino za pekee, kwa mfano Yusufu, Herode, Calvin na kadhalika. Inaweza tumika vile vile kuandika vifupisho, kwa mfano sanduku la posta, neno B na kadhalika. Tanbii matumizi yote ya kinyota. Swali la tano, unaweza pata swali kama vile andika upya sentensi ifuatayo kubadilisha maneno yaliyopigwa mstari kuwa vitenzi. Kama waumini walipiga sijida ili kuonyesha imani yao na wakapewa nasaha na kiongozi wao. Maneno yaliyopigwa mstari pale ni sijida na nasaha. Kumbuka tunaingia kwenye mwingiliano wa maneno ambapo nomino inaweza kuwa kivumishi, kitenzi inaweza kuwa kivumishi, kiunganishi inaweza kuwa nomino na kadhalika. Hivyo jibu tarajiwa katika sehemu hii ni kwamba waumini walisujudu, ile sijidi na kwa walisujudu katika ikibadilika kuwa kitenzi, ili kuonyesha imani yao na wakashauriwa. Nasaha, nomino nasaha kutokana na kitenzi shauri. Hivyo tukapata wakashauriwa na kiongozi wao. Swali linalofuata ni kwamba ukapewa swali kama vile andika maana mbili zinazojitokeza katika sentensi hii. Wazazi wa bwana na bibi harusi walichelewa. Hiyo ndio sentensi ambayo umepewa, ambayo ni sentensi tata. Je, waelewa maana ya sentensi tata? Sentensi tata, mpenzi mwanafunzi, sentensi iliyo na maana zaidi ya moja.
Hivyo maana inajitokeza hapa ni kwamba wazazi wa pande zote mbili walichelewa, au kasema wazazi wa bwana harusi pekee ndiyo waliochelewa. Swali la saba ukapata swali kama vile onyesha dhamira ya sentensi hii. Kunradhi, kurunzi hii haina mwangaza, tupe nyingine. Swali hili linalenga kutathmini uelewa wako kama unaelewa dhamira za sentensi. Kuna dhamira mbalimbali za sentensi kama vile dhamira elezi au arifu, dhamira agizi, dhamira tegemezi, dhamira amrishi au sharuti. Kuna dhamira hisishi. Katika sentensi hii unaposema kunradhi, hiyo ni dhamira ombi, unaomba. Kunradhi, kurunzi hii haina mwangaza, tupe nyingine. Hivyo dhamira inajitokeza hapa ni kwamba kuna dhamira ombi au dhamira rai. Swali la nane unaweza pata swali kama vile msichana mrembo ni kirai au kishazi? Eleza. Je, waelewa maana ya kirai na kishazi? Kirai, mpenzi mwanafunzi, ni kifungu la maneno lililokosa muundo wa kima kiarifu. Basi msichana mrembo ni sehemu ambayo ina kima peke yake. Msichana mrembo yani kundi nomino peke yake. Hivyo basi msichana mrembo tutasema ni kirai. Kwa nini? Kwa sababu imeundwa kima pekee, msichana mrembo, yani ile sehemu ya kundi nomino. Kisha unasema kuwa kwa sababu imekosa kiarifu. Hiyo ni sababu ya pili kusema kwamba msichana mrembo ni kirai. Kiarifu, mpenzi mwanafunzi, sehemu iliyo na kitenzi na pengine maneno mengine, ile sehemu ya kundi tenzi. Hivyo imekosa kiarifu. Na tatu ni kirai kwa sababu linadokeza maana, lakini maana hiyo si kamili. Hivyo inadokeza maana, yani urembo wa msichana, lakini maana yenyewe haijakamilika. Swali linalofuata ni swali la 9, ambapo nasema changanua sentensi hii kwa kutumia visanduku. Ukapewa sentensi kama vile alimlaumu Kima ili hali kosa lenyewe lilikuwa la mtoto wake. Katika sentensi hii tutaichambua ama tutaichanganua kwa kusema kwamba ni sentensi ya matano, kisha ukaigawanyisha mara mbili. Ina kishazi cha kwanza kiunganisha kishazi cha pili. Kishazi cha kwanza ina kundi nomino na kundi tenzi, ambapo kundi nomino na nomino, nomino yenyewe ni kapa. Kwenye sehemu ya kishazi cha pili kuna kundi nomino na kundi tenzi, hapo nomino ina nomino na kivumishi, kisha kuna kitenzi kishirikishi kikamilifu pale lilikuwa. Kundi tenzi ina kihusishi na kirai kihusishi, ambacho kirai kihusishi kimeundwa kwa kirai nomino ambayo imeundwa kwa nomino na kivumishi. Swali linalofuata ni swali la 10 ambapo naambiwa eleza matumizi ya kiambishi katika sentensi ifuatayo, ujanja wake ukingoni baada ya maovu yake kufichuliwa. Hapa u katika ujanja ni unominishaji, u ya pili inaonyesha kitenzi shirikishi kipungufu, u ya tatu katika neno ukingoni inaonyesha ngeli, u ya katika neno kufichuliwa inaonyesha kauli ya kutendua. Swali linalofuata unaambiwa eleza sifa tatu ya kila mojawapo ya kipasho kidogo kabisa cha lugha kinachounda neno hili. Neno kapewa ni uki. Kipasho kidogo kabisa unajua ni sauti. Hivyo unataja sifa sauti katika neno uki kama vile u, irabu ya nyuma juu viringwa, k kipaso guu na chakakalaini, i irabu ya mbele juu tandazwa. Swali linalofuata umeambiwa tunga sentensi moja itakayodhihirisha maana mbili ya kitenzi nyaa. Hapa nyaa huweza kutumika kuonyesha neno kunya ni kwenda haja kubwa, na nyaa pia inaweza kutumika kuonyesha ile tendo la mvua kunyesha, ni mvua ilikunya. Ukasema mvua ilianza kukunya kwa wingi alipokuwa na kunya chooni. Swali linalofuata ukaambiwa tofautisha kati ya gari lilianguka lenyewe na gari lenyewe lilianguka. Hapa tunalenga matumizi ya vivumishi ya pekee. Unaposema gari lilianguka lenyewe inaonyesha peke yake au bila usaidizi. Unasema gari lenyewe lilianguka inaonyesha hali ya msisitizo. Swali linalofuata ukaambiwa eleza maana nne za sentensi hii. Watoto walisimamia watu wazima. Hapa pia ni sentensi tata, unaambiwa ujaribu kueleza maana katika sentensi tata. Hivyo kwa sababu watoto walisimama kwa niaba ya watu wazima, watoto waliwakilisha watu wazima, watoto walitumia watu wazima kusimama au waliwatumia kama kifaa. Watoto walisimama mbele au nyuma ya watu wazima. Swali la mwisho mpenzi mwanafunzi, ukaambiwa ainisha mofimu katika neno hili ulavyo. Kuna u nafsi ya pili umoja, l ni mzizi, a ni kishio au kauli ya kutenda, na vyo ni o rejeshi.
Wenzangu, nyege ni kunyegezana na undugu ni kufaana kwa dhiki na kwa furaha. Iwapo umefurahishwa na mihadhara hii ambayo nimeipeperusha kupitia kwenye mtandao yangu ya Tujifunze Kiswahili, basi usisahau wala usikose kubonyeza kidude hiki hapa chini ambacho kimeandikwa.